Je, umewahi kufanya kosa halafu ukapata nafasi ya kurekebisha? Watu walimchukia, walimuona kama mdhulumu. Lakini siku moja alifanya uamuzi uliobadilisha maisha yake milele. Hii ni hadithi ya mtu aliyechagua kufanya yaliyo sahihi wakati hakuna mtu alitegemea. Katika mji mmoja ulioitwa Yeriko, aliishi mtu mmoja aitwaye Zacchaeus. Zacchaeus alikuwa mkuu wa wakusanya ushuru. Alikuwa tajiri sana, lakini hakupendwa na watu. Kwa nini? Kwa sababu wakusanya ushuru wengi walikuwa wanachukua pesa zaidi kuliko inavyotakiwa. Hivyo watu walimuona kama mtu wa dhuluma na asiye haki. Siku moja, Yesu alipita katika mji wa Yeriko. Habari zikaenea haraka sana, na watu wengi wakakusanyika barabarani wakitaka kumuona Yesu. Zacchaeus pia alitamani sana kumuona Yesu, lakini kulikuwa na tatizo moja. Alikuwa mfupi sana, na kwa sababu ya umati wa watu, hakuweza kuona chochote. Badala ya kukata tamaa, alikimbia mbele ya umati, akaona mti wa mkuyu, akapanda juu yake ili aweze kumuona Yesu atakapopita. Yesu alipofika pale, alisimama, akatazama juu, akamuita kwa jina, Zacchaeus, shuka upesi. Leo ni lazima nikae nyumbani kwako. Zacchaeus alishangaa sana, lakini akashuka haraka. Akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa. Lakini watu walipoona hivyo, walianza kunung'unika. Kwa nini anaenda kwa mtu mwenye dhambi? Ndani ya moyo wa Zacchaeus, kuna kitu kilikuwa kinabadilika. Akasimama mbele ya watu wote, akasema, Bwana, natoa nusu ya mali yangu kwa maskini. Na kama nimemdhulumu mtu yeyote, nitalipa mara nne zaidi. Hii haikuwa maneno tu. Hii ilikuwa uamuzi wa kweli wa kubadilika. Yesu akasema, leo wokovu umefika katika nyumba hii. Kwa maana Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Baada ya siku hiyo, maisha ya Zacchaeus hayakubaki vile yalivyokuwa. Hakubadilika kwa sababu watu walimlazimisha. Alibadilika kwa sababu alichagua kufanya yaliyo sahihi. Na pengine kama Zacchaeus, na wewe pia unaweza kuanza upya. Ebu tuombe pamoja. Bwana Mungu wangu, asanti kwa kunikumbusha kupitia hadithi ya Zacchaeus kuwa haijachelewa kubadilika. Mara nyingi nimekosea. Mara nyingi nimefanya mambo ambayo hayakupendezi. Lakini leo naja mbele zako kwa unyenyekevu. E Bwana, nipe moyo wa kuona makosa yangu na ujasiri wa kuyarekebisha. Nifundishe kuchagua yaliyo sahihi hata pale ambapo ni ngumu. Niondolee kiburi, na unijaze moyo wa haki na huruma. Ee Bwana Yesu, ingia ndani ya maisha yangu na ubadilishe moyo wangu kabisa. Nifanye mtu mpya anayependa haki na kutenda mema. Kuanzia leo, nachagua kufanya yaliyo sahihi, sio kwa sababu watu wananiona, bali kwa sababu ninataka kukupendeza wewe. Asanti kwa kunipa nafasi ya kuanza upya. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amina. Asanti sana kwa kutazama video yetu ya leo. Tafadhali usisahau kusubscribe ili usikose video zingine zinazofuata. Kwaheri.